Na mtazamaji, baadhi ya walimu waliofanya kazi kama watahini wametoa ushahidi kwamba udanganyifu ulikuwa mkubwa katika mtihani wa KCSE mwaka 2022.
Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori alisema kwamba walimu hao waliripoti kasoro hizo, lakini walipuuzwa na kutakiwa kuwajibikia kazi yao ya kuandika alama kwenye karatasi za watahiniwa.
Na kamati ya Bunge la Taifa inayoshughulikia elimu inachunguza swala hilo na tayari imekutana na maafisa wa mitihani wa kaunti kadhaa na kukiri kwamba udanganyifu ulichacha mno.
Sasa kamati hiyo, mtazamaji, ya bunge imepangiwa kukutana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu na maafisa wa baraza la mitihani KNEC wiki ijayo ili kupata kauli zao kuhusiana na udanganyifu huo.
Besides being a KUPPET official, I've been an examiner for a long time. But one thing that examiners fear most is reporting detected malpractices during the marking period. Because once you report, and you know we go to mark because we want to go to earn an extra coin, that is when your marking stops and you will be subjected to a terrible harassment process. How did you notice this?
To the proposals by KUPPET and the Ministry of Education officials, you've noted that KNEC has a problem. What are your suggestions on how we can reform it? KNEC supervises exams. How can we have an institution that supervises KNEC to see if it is making mistakes, and if it is making mistakes, correct those mistakes?